Bismillahi rahmani rahim. Faslun, tunasoma somo jingine leo. Faslun manake ni lesson, somo. Somo la leo ni kuhusu faradhi za udhu. Ni sawa na kusema faslun fi furudhi lwudhui. Wa furudhu lwudhui sittatu ashya, faradhi za udhu ni mambo sita. Na ni vile ukitia udhu kuna vitu sita ndo faradhi. Wa furudhu lwudhui sittatu ashyaa, faradhi za udhu ni mambo sita. La kwanza an-niyatu, ni kutia nia. Inda ghasli lwajhi, na mahala pa kutia nia ni pale unapoosha uso. Wa ghaslu lwajhi, na kuosha uso kwenyewe. Yani faradhi za udhu ni sita. Ya kwanza ni nia. Ya pili ghaslul wajhi, ni kuosha uso, ni faradhi. Na tatu wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaqi mbili. Wa mashu baadhi rasi, na kuosha baadhi ya kichwa. Yani faradhi si lazima uoshe kichwa chote, faradhi lazima uoshe sehemu ya kichwa. Wa ghaslu rijlaini ila alka'baini, na tano ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Na ya sita watartibu ala ma dhakarnahu, ni kule kufanya huu mpangilio kama ulivyotajwa. Kilichotajwa mwanzo ndo cha kwanza, cha pili ndo cha pili, mpaka vitimie sita. Hiyo ndo taratibu. Huwezi kusema mradi nioshe tu viungo vyote, ukaanza kichwa, ukaja miguu, ukaja mikono, ukaja uso. Hivi vilivyopangiliwa kuvifanya hivi hivi ni faradhi pia. Ukikosea utaratibu, udhu huna. Faslun, somo la leo ni kuhusu faradhi za udhu. Wa furudhu lwudhui sittatu ashyaa, faradhi za udhu ni mambo sita. Kwanza, an-niyatu inda ghasli lwajhi, ni kutia nia pale unapoosha uso. Kule kutia nia ni faradhi ya udhu. Pili, wa ghaslu lwajhi, na kule kuosha uso kwenyewe ni faradhi. Nia ni faradhi na kuosha uso ni faradhi. Tatu, wa ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaqi mbili. Mirfaqi ni hichi kiungo kinachotenganisha baina ya dhiraa na saad. Wa mashu baadhi rasi, ya nne ni kuosha baadhi ya kichwa. Na tano, wa ghaslu rijlaini ila alka'baini, ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Na ya sita, watartibu ala ma dhakarnahu, kuosha kwa mpangilio kama tulivyotaja hapo. Cha kwanza cha kwanza, cha nne cha nne, cha sita cha sita, vije kwa mpangilio huo. Ufafanuzi kwenye hili neno la mwisho, watartibu ala ma dhakarnahu, mpangilio kama tulivyovitaja. Kaweka nambari moja hapo kwenye mabano, tukishuka chini tunapata maelezo yake. Anasema Shekhe, al-aslu fi mashru'iyyati al-wudu'i, asili katika sharia ya udhu, wa bayanu furudhuhu, na kubainisha ufaradhi wake. Qauluhu ta'ala, asili ya huu ufaradhi wa udhu Yani ukiulizwa tumepata wapi kwamba kuosha hivi vitu ni faradhi, sasa asili chimbuko lake kauluhu taala ni aya ya Qur'ani ambayo ni maneno yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika sura ya 5, kwenye sura ya 5 Al-Maida aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mnapokusudia kusali, mnaposimama kutaka kusali, mnasimama kuiendea sala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa hiyo hivi ndo faradhi, ndo lazima, ndo vilivyotajwa kwenye Qur'an. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ilal marafiqi, na muoshe mikono yenu mpaka kwenye marafiki. Mirfaq ni moja, mirfaqaini kama alivyotaja kwenye somo ni miwili, ni mbili, mirfaq mbili. Marafiqi ndo plural yake, jamo yake, mirfaqi nyingi. Maana mnaambiwa nyote osheni mikono yenu mpaka kwenye marafiq. Wamsahu biruusikum, na mupanguse vichwa vyenu, wa arjulakum, na muoshe miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye vifundo viwili. Kwa hiyo kwenye hii aya ametaja hivyo vitu: nyuso, mikono, kichwa na miguu miwili. Vinne vimetajwa hapa na sita kukamilisha idadi ya hivi alivyosema faradhi. Cha kwanza ni nia, haikutajwa kwenye aya, na cha mwisho ni huu utaratibu, mpangilio haukutajwa kwenye aya. Viungo vya kuosha hapa vinne ndo vya faradhi vilivyotajwa kwenye aya, lakini ni faradhi pia kutia nia pale unapotaka kutia udhu, na pia kufata utaratibu ni faradhi. Ni mambo sita hayo. Anafafanua haya maneno yaliyotumika, tunaenda pamoja. Baada ya hiyo aya, chini yake anafafanua maneno. Kuna vocabulary, maneno magumu watu wengi huwa hawayajui. Kwa hiyo anafafanua, anaya tafsiri. Almarafiqu, neno marafiq liliomo kwenye aya, jamu mirfaq, ni plural ya neno mirfaq. Mirfaqun moja, mirfaqaini mbili, marafiq nyingi. Wa huwa, na hii mirfaq, mujtamau saidu maa al-adudi, ni mahala palipokutanika, ni kiungo kilichounganisha said na adudi. Anamaanisha sehemu hii hapa ya juu ya mkono ndo inaitwa said, hii huko inaitwa dhiraa. Adudi ni hichi kiungo cha juu. Sasa kipande hiki cha juu cha mkono kimeunganishwa na hii dhiraa kwa kiungo hichi hapa. Kwa hiyo hichi kiungo ndo kinaitwa mirfaq. Tumefahamiana? Hiki kiungo kilichounganisha dhiraa na said ndo kinaitwa mirfaq. Kwa hiyo unapoosha huu mkono wako mpaka kwenye mirfaq, na aliposema mirfaqaini ni kwa sababu kila mtu anazo mirfaq mbili, ya kulia na ya kushoto. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo mirfaq, almarafiqu kwenye aya ni jamu ya neno mirfaq, na mirfaq huwa mujtamau said maa al-adudi. Neno la pili analolifafanua alkaabaini, limo kwenye hiyo aya, wa arjulakum ila alkaabaini. Alkaabaini muthanna kaabun, kaabaini ni uwili wa neno kaabu. Kwenye lugha ya Kiarabu kuna mufrad, muthanna na jamu. Kwenye Kiingereza ndo kuna singular na plural. Plural ni nyingi, kwenye Kiingereza nyingi zinaanza mbili. Fahamiana? Lakini kwenye Kiarabu kuna moja, mbili na nyingi. Nyingi zinaanza tatu.
Kwenye Kiarabu. Kwa hiyo anasema alkaabaini ni kaabu mbili, muthanna kaabun, hii ni muthanna, ni uwili wa neno kaabu. Moja ikiwa moja ndo inaitwa kaabu, zikiwa mbili kaabaini, zikiwa nyingi zitakuwa zinaitwa vingine. Wahuma, na hizi kaabu mbili, alidhamani ni mifupa miwili, annatiani zilizochomoza zimetokeza kwa nje, minal janibaini, katika pande mbili za mguu. Yani ni hizi kaabaini, ni hii na hii. Hapa kuna kifundo kimetokeza kwa huku na hichi kifundo cha huku, hizi ndo zinaitwa kaabaini. Kwa hiyo ni kama kigezo cha kwamba ukitia udhu, unapoosha miguu na hivi vifundo navyo viwemo, viingizwe. Unapoosha mkono, unatia udhu ukaosha mkono, na hiki kifundo cha hapa kiwemo katika kutia udhu. Ndo maana yake ni faradhi kuosha humu. Kwa hiyo alkaabaini muthanna kaabun, alkaabaini ni uwili wa neno kaabu, wahuma, na hizi kaabu mbili, alazamani, alazmani ni mifupa miwili, azmani mifupa miwili, annatiani iliyochomoza au iliyotokeza, min aljanibaini, kwenye pande mbili za mguu, futi yani. Inda mafsali saqi maa alqadami, ziko baina ya mafsal ni kiungo kinachotenganisha saqi. Saqi ni muundi, ni kutoka hapa mpaka hapa, hii ndo saqi. Walqadam, qadam ni hii nyayo ya chini, kutoka kwenye hichi kifundo kuja chini, hii ndo inaitwa qadam. Kwa hiyo kiungo kilichounganisha saqi na qadam ndo kinaitwa mirfaq. Tumefahamiana eh? Mirfaqaini ni mbili, ya kulia na kushoto. Fayadkhulu lmirfaqani, kwa maana hii yadkhulu lmirfaqani, zitaingizwa hizi mirfaqi mbili, walkaabani, na kaabu mbili, fi wujubi lghasli, kwenye uwajibu wa kuoshwa. Kwa sababu umeambiwa kwa mkono mpaka ni mirfaq, usije ukasema ukoshe kwa huku kuja chini. Na hivi vifundo vyenyewe vinaingizwa kwenye uwajibu wa kukoshwa. Unapotia udhu lazima yapande maji na hivi vifundo vioshwe, vya mikono hivi na vya miguu. Usijetosheka kuosha nyayo tu ikawa basi, na hivyo vifundo vyenyewe vinaingia kwenye uwajibu wa kuoshwa unapotia udhu. Wadalla ala dhalik, anasema isije kaonyesha ni ushabiki tu, tunasema wenyewe. Ukitaka dalili ya kwamba hivi vifundo vinaingia kwenye uwajibu, wadalla ala dhalika, dalili inayoonyesha uwajibu wa kuosha hivi vifundo vya mikono na mguu, marawahu Muslim, ni hadithi aliyoisimulia Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihi Muslim, ni hadithi ya 246. Hadithi hii ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, annahu, kwamba yeye mwenyewe Abu Huraira, tawaddaa, alitia udhu. Katika kutia kwake udhu, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, faasbagha alwudhua, uso kaueneza maji vizuri, yani hamna sehemu nyingine zimepata maji nyingine hazikupata. Kaosha uso wake ukaroa maji vizuri. Thumma ghasala yadahu alyumna, halafu akaosha mkono wake wa kulia, hata ashraa fil abudi, mpaka maji ya kuoshea mkono yakaijumuisha na hicho kifundo cha mkono, yani kafika kavuka kifundo akaosha na hichi kipande cha juu cha mkono ndo kinaitwa adudi hiki. Kaosha maji huku mpaka akavuka akaja huku.
Thumma yadahu lyusra, alafu akaosha mkono wake wa kushoto. Kaanza nini? Uso, alafu akaosha mkono wa kulia, alafu akaosha mkono wake wa kushoto, hata ashraa fil adudi, na mkono wa kushoto nao akakipita kifundo mpaka akapanda kwenye nyama za huku juu. Thumma masaha ra'sahu, halafu akaosha kichwa chake au akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu lyumna, halafu akaosha mguu wake wa kulia. Hata ashra fi saqi, mpaka akafika kwenye muundi, maji ya kuoshea mguu yakafika kwenye muundi. Thumma ghasala rijlahu lyusra, halafu akaosha mguu wake wa kushoto. Hata ashra fi saqi, mpaka akaingia kwenye eneo la muundi. Kwa hiyo kile kifundo kakipita, kakiosha nacho mpaka akapanda juu sehemu ya muundi. Thumma qala, halafu Abu Huraira akasema, yani hapo alikuwa anaonyesha mfano, udhu unatiwa hivi, na vilivyotajwa hapa alivyoosha Abu Huraira ni vile viungo vya faradhi tu, sio vile vingine vya sunna. Nafahamiana? Thumma qala, alafu akasema kuambia hao alokuwa anawaelimisha, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yatawadhau, hivi ndivyo nilivyomuona mimi mtume anatia udhu. Kama kwamba elimu huwa inapotea kwenye mazingira fulani, wakikosa wanawachuoni. Kwa hiyo yeye Abu Huraira katokeza pahala akaona watu wanatia udhu sivyo, akaonyesha demonstration, mfano, nitazameni ninavyotia udhu hivi. Akatia udhu hivi ilivyosimuliwa, halafu mwisho akawaambia watu, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yatawadhau, hivi ndivyo nilivyomuona mimi mtume anatia udhu. Narudia tena, wadalla ala dhalika, inaonyesha dalili juu ya huu wajibu wa udhu wa viungo tulivyovitaja. Dalili yake ni hii, marawahu Muslim, ni hadithi aliyoisimulia Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihi Muslim. Kwenye mabano hadithi hiyo kwenye kitabu hicho ni hadithi ya 246. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, annahu tawaddaa, kwamba Abi Huraira alitia udhu. Faghasala wajhahu, akaosha kwanza uso wake. Fa asbagha alwudua, akaueneza uso kwa maji kwa kuutia udhu. Thumma ghasala yadahu alyumna, alafu akaosha mkono wake wa kulia. Hata ashraa fil adudi, mpaka akapindukia kwenye hichi kipande cha juu, stopa ya juu. Thumma yadahu alyusra, alafu akaosha mkono wake wa kushoto. Hata ashraa fil adudi, mpaka akapanda kwenye sehemu ya juu ya mkono. Thumma masaha ra'sahu, alafu akafuta kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu alyumna, alafu akaosha mguu wake wa kulia. Hata ashraa fi saqi, mpaka akafika kwenye muundi. Thumma ghasala rijlahu alyusra, alafu akaosha mguu wake wa kushoto. Hata ashraa fi saqi, mpaka akafikisha maji kwenye muundi. Thumma qala, alipomaliza viungo hivyo akasema, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yatawadau, hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akitawadha. Anafafanua na hapa maneno yaliyotumika kwenye maelezo ya hadithi, ashraa fil adudi wa ashraa fi saqi. Hiyo ashraa fil adudi kwenye mkono na ashraa fi saqi kwenye mguu, maanahu, maana yake hiyo ashraa, adkhala alghasla fihima, kuosha kwake mkono na kuosha kwake mguu aliviingiza na viungo hivyo, sehemu hizo aliziingiza kwenye kuosha. Usije ukapima ukasema kuosha mkono Ni kutoka hapa mpaka kwenye kifundo ukaishia kwenye kifundo chenyewe, yani upitilize na hichi kifundo ukioshe mpaka hayo maji ya kuosha yapande na hii sehemu ya juu, uondoshe wasiwasi. Ukipima ukasema ufikie hapa, maji yanaweza yakakosekana kwenye sehemu ya hivi vifundo, pitiliza upande kwa juu kidogo. Hiyo ndo maana yake. Halafu kuna na neno jingine limetumika kwenye hichi kipande cha hadithi, kwenye aya ile ya 6 ya Suratul Maida. Allah amesema wamsahu biruusikum. Almashu ni kupangusa au kufuta, alghaslu ni kuosha. Tofauti yake ghaslu na mashu ni kwamba ghaslu lazima maji yawe mengi yatiririke kwenye sehemu unayoosha, ndo kuosha. Mashu si lazima maji yatiririke, inawezekana mikono yako tu ukairoesha maji alafu ukafutia kichwa, si lazima nako umwagie maji yachuruzike. Ndo tofauti yake. Kwa hiyo wamsahu biruusikum, maana yake yani inakusudiwa bijuz'in minha, wajibu wa kuosha au kupangusa kichwa, bijuz'in minha ni sehemu tu ya kichwa inatosha, si lazima kichwa kizima. Dalla ala dhalika, na hapa anatupa dalili tunaposema si lazima uoshe kichwa kizima kwenye uwajibu wa udhu, ama sunna ni kichwa kizima ukioshe au ukifute maji, lakini wajibu ni sehemu tu ya kichwa inatosha. Dalili ya kwamba ni sehemu tu ya kichwa, marawahu Muslim, kuna hadithi aliyoisimulia Imam Muslim kwenye Sahihi Muslim. Hadithi hiyo ni nambari 274, hadithi nambari 274. Wa ghairihi, hadithi hii wameitoa na muhadithina wengine zaidi ya Muslim. Hadithi inatokana na sahaba anil Mughira radhiyallahu anhu, ameitoa hadithi hiyo Mughira radhiyallahu anhu. Mughira anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tawaddaa, alitia udhu, famasaha binasiyatihi, akafuta utosini kwake tu. Nasia ni sehemu hii hapa ya kichwa ya mbele hii hapa. Famasaha binasiyatihi, alitia udhu mtume kichwani, alipangusa utosi wake tu. Wa ala al-imama, lakini wakati mwingine alikuwa anapangusa juu ya kilemba chake, yani kavaa kilemba, havui kilemba, anatia udhu, anafuta tu kidogo pale juu ya kilemba, sio anakimwagia maji kilemba. Masaha, anafuta tu kwa mkono wake. Wanasia, na hii nasia kwa mtu asiyejua, maqdamu rasi, ni sehemu ya mbele ya kichwa, ni hapa kutoka kwenye komo kupanda juu, hapa ndo panaitwa nasia, utosi kwa Kiswahili. Wa hiya juz'un minhu, na tukizungumza nasia hii ni sehemu tu katika kichwa, maana eneo kubwa la kichwa itakuwa halijapanguswa. Kwa hiyo Mtume alitia udhu akaonekana kapangusa kwenye utosi tu. Waliktifai bilmashi alaiha, Mtume kutia udhu akatosheka kupaka utosini tu peke yake, asipake kichwa kizima. Dalilun ala anna masha aljuz'i huwa alfardh, huwa almafrud. Kitendo hichi kilichoonekana kwa Mtume kwamba kapaka utosi tu ambayo ni sehemu ya kichwa, dalilun, hii ni dalili ala anna masha aljuz'i, kwamba kufuta sehemu tu ya kichwa huwa almafrudhu, hiyo ndo faradhi, ndo lazima, lazima ufute sehemu ya kichwa. Wayahsulu bi ayi juz'in kana, na kufuta sehemu ya kichwa kunapatikanwa ufaradhi au wajibu huo kwa sehemu yoyote ya kichwa, si lazima kwenye utosi. Kama utafuta kwa huku, utafuta kwa huku, mradi sehemu ya kichwa uifute kwa maji. Wadalla ala fardhi Wadalla ala fardiyati niyya, huku juu katika hizo faradhi za udhu tumeambiwa ni nia. Sasa anaelezea hii nia kuwa ni faradhi tumeipata wapi? Dalili ya ufaradhi wa nia. Wadalla ala fardiyati niyya, tuna dalili ya ufaradhi wa kutia nia. Awalahu, mwanzo wa zoezi la kutia udhu au mwanzo wa kufanya amali yoyote ile, nia ni muhimu. Dalili ya kwamba nia mwanzo wa kutia udhu ni wajibu. Wakadhalika fi kulli mautini, na hivyo hivyo sio kwenye udhu tu, kwenye amali nyingine yoyote ile, nia ni wajibu iwepo mwanzo. Tatlubu fihi niyya, anasema wakadhalika fi kulli mautinin tutlabu fihi niyya, sio kwenye udhu tu, na kwenye mahala mwingine au maeneo mwingine ambamo nia inahitajika. Ufaradhi wake nia ndo huwa anauelezea. Marawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyoisimulia Imamu Bukhari. Hadithi kwa mujibu wa kitabu cha Sahihi Bukhari ni hadithi ya kwanza, hadithi namba 1 ya ufaradhi wa nia. Wa Muslim, na pia imesimuliwa hadithi hiyo na Muslim kwenye Sahihi Muslim ni hadithi ya 1907, ipo kwenye mabano hapo. Kwenye Sahihi Bukhari ni hadithi namba 1, kwenye Sahihi Muslim ni hadithi ya 1907 min hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, inatokana na hadithi aliyoisimulia sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Qala, amesema Sayyidina Umar khalifatul muslimin au amirul mu'minin, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo yote yanayofanya Muislamu ili yawe ni ibada, idhaminiwe malipo, inachukuliwa kwa mujibu wa nia ya mfanyaji. Innamal a'malu, hakika ya amali, matendo yote anayoyafanya mtu Muislamu ili yawe ni ibada, binniyati, yanazingatiwa kwa nia aliyoweka mfanyaji wa amali hiyo. Kama huna nia, hujatia nia, ni kwamba kitendo chako hicho hujakisajili, hujatia password, hakina address, unakusudia nini haijulikani, basi utabaki wewe umefanya tu upate chochote. Matendo yote ambayo mtu anataraji yawe ibada, yadhaminiwe malipo, yanazingatiwa mbele ya Allah kwa nia ya mfanyaji. Yani la yu'tadu biha shar'an illa idha nuyat au idha nawaita. Kisharia jambo lako unalofanya halitozingatiwa isipokuwa utakapotia nia. Na ndio maana unaambiwa unakusudia kufunga kesho, ulale na nia usiku. Unakusudia kuingia kwenye swala, unuie swala yako hiyo. Unakusudia kutoa sadaka, kutoa zaka, itangulie nia, unfiqu fi sabilillah au nawaitu sadaqatan lillah. Chochote cha kheri unachofanya unuie. Allah anaangalia moyoni, umekusudia nini? Sasa kile unachofanya umwambie Allah, nakusudia hichi kwa ajili yako kufanya jambo fulani, ndo nia. Na si lazima utamke maneno, lakini moyo wako usarifu, uambie, uzingatie hicho. Maania mahala pake ni moyoni. Mnafahamiana vizuri? Innamal a'malu, hakika ya matendo wanayofanya watu, binniyati, yanazingatiwa kwa nia wanazoweka. Yani maana yake la yu'tadu biha shar'an, hayatozingatiwa matendo yao wanayofanya kisheria, illa idha nuyat, isipokuwa yatakapotiliwa nia. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya lako kumkabidhi Allah, unuie, utie nia. Hiyo ndo dalili ya kwamba nia ni wajibu kwenye kila jambo, kila amali.
Wadalla ala faridati tartibi, kuna jengine limetajwa katika yale mambo sita ya wajibu, dalili ya ule utaratibu kuwa ni faradhi. Tunaitoa wapi dalili? Kama dhukira, kama ilivyotajwa. Wadalla ala faridati tartibi kama dhukira, ipo dalili ya kwamba ni faradhi kufata utaratibu kama ilivyotajwa. Fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam, dalili yetu ni kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndo alifanya hivyo. Kafanya vipi Mtume? Fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam thabitu, kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam ambacho kimethibiti, bil ahadith as-sahiha, kwa hadithi nyingi, sio moja. Ahadith ni plural ya neno hadith. Kitendo cha Mtume, ufanyaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, athabit, uliothibiti, bil ahadith as-sahiha, kwa hadithi nyingi sahihi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu sabiq, ni hiyo hadithi ya Abi Huraira iliyotangulia hapo juu kutajwa, aliyotumia kuwafundishia watu udhu, akaambia hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawadha. Moja ni hiyo. Qala fil Majmu'i, mwanawachuoni aliyeandika kitabu cha Majmu'i kasema kwenye kitabu chake hicho cha Majmu'i, wahtaja, akajenga hoja. Anasema kwenye kitabu chake cha Majmuu, wahtaja al-ashabu min as-sunnati bil ahadith as-sahiha, kajengea hoja kwa watu wengi wa hadithi, wataalamu wengi wa hadithi, hoja za hadithi zilizokuwa sahihi, almustafidha, zilizotiririshwa kwenye maandishi ya waandishi wengi wa hadithi, an jamaati min as-sahaba, hadithi hizo zimetokana na masahaba tofauti tofauti, sio sahaba mmoja. Kuna masahaba wengi wamesimulia mambo yaliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kiibada, fi sifati wudhui nabii sallallahu alaihi wasallama, walipokuwa wakazungumzia wasifu wa udhu wa Mtume. Masahaba tofauti tofauti, kila anayesimulia Mtume alikuwa anatia udhu hivi, basi wote maelezo yao yako uniform, yanafanana. Ni kama haya aliotoa Abu Huraira kwamba alikuwa anaanza hichi, alafu ndo anafanya hichi, alafu hichi, alafu hichi, alafu hichi. Ingelikuwa inafaa kufanya alternation, leo ukaleta mtindo huu, kesho ukaanza na hichi, angeonyesha Mtume. Lakini masahaba wote waliosimulia udhu wa Mtume wanafanana kwenye huu utaratibu kwamba Mtume alikuwa anaanza hivi, anamalizia hivi, hajabadilisha hata siku moja. Kwa hiyo anasema ni hoja kwetu kwamba ni wajibu kufanya kwa utaratibu huo. Wa kulluhum, masahaba wote waliosimulia udhu wa Mtume, wasafuhu murtaban au murattaban, wasafuhu murattaban, wamesifia utiaji udhu wa Mtume umepangiliwa kwa utaratibu, anaanza hichi, alafu anakuja hichi, alafu anakuja hichi, alafu anakuja hichi, wote wanafanana, hakuna aliyesema tofauti. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kufanya mambo ya udhu kwa mpangilio ni wajibu. Ukifanya wewe tofauti, umepangua utaratibu. Ma kathratihim, pamoja na kwamba hawa masahaba ni wengi, sio mmoja. Wa kulluhum wasafuhu murattaban, masahaba wote wameusifu udhu wa Mtume ulikuwa una utaratibu maalumu. Ma kathratihim, pamoja na wingi wa hao masahaba na wanatoka maeneo tofauti. Wa kathrati almawatin allati raauhu fiha, masahaba ni wengi, ni tofauti, na mahala walimosimulia pia ni mahala tofauti.
Ingelikuwa yuko Unguja tungesema sahaba mmoja wa Makunduchi kamuona Mtume kati ya udhu hivi, mwingine wa Nungwi kamuona Mtume kati ya udhu hivi vile vile, mwingine anatoka mjini kamuona Mtume kati ya vile vile, anayetoka Chwaka kamuona Mtume kati ya udhu vile hivi hivi. Ndo maana yake. Masahaba wote pamoja na kwamba walikuwa wanatoka maeneo tofauti, majimbo tofauti, lakini wakisimulia Mtume katiaje udhu wanafanana kuelezea utiwaji wake wa udhu. Kwa hiyo utiwaji huo wa udhu ndo ukaonekana ni wajibu kufanya mpangilio, uanze cha kwanza na umalizie cha mwisho kama vilivyopangiliwa. Ma kathrati almawatin allati raauhu fiha, pamoja na wingi wa mahala ambamo wamemuona Mtume akafanya amali ya kutia udhu. Wa kathrati ikhtilafihim fi sifatihi, pamoja na wingi wa tofauti zao katika sifa za udhu wa Mtume. Fi marratin wa marrataini wa thalathin, wametofautiana waliosimulia wasifu wa udhu wa Mtume kuhusu mara ngapi anatia udhu. Wengine wamesema nimemuona Mtume anatia udhu mara moja tu, yani kila kiungo mara moja. Umefahamiana? Asimulia mtu hivyo, nimemuona Mtume anatia udhu lakini hakufanya mara tatu tatu, kila kiungo katia mara moja tu. Wengine wakasema nimemuona Mtume anatia udhu kila kiungo kafanya mara mbili. Wengine wanasema nimemuona anatia udhu kila kiungo katia mara tatu. Haya wameyaona kwa Mtume, lakini huu utaratibu wote hawajaleta tofauti. Kaanza hichi baadaye hichi, hivi ndio hivyo, ikathibiti huku kupangilia ni wajibu. Wa ghairi dhalika, yani anasema wametofautiana. Wa kathrat ikhtilafihim, pamoja na wingi wa ikhtilafu ya masahaba fi sifatihi, kwenye sifa za huo udhu wa Mtume, fi marratin, kwamba anatia kiungo mara moja moja, wa marrataini, na anatia mara mbili mbili, wa thalathin, au anatia kila kiungo mara tatu, wa ghairi dhalika, na maelezo mengineyo yamekuja zaidi ya hivyo, kama mara tano au vipi, lakini mara iko tofauti ya wasimuliaji waliomuona, lakini utaratibu wote hawajatofautiana, utaratibu ndo huo huo. Imefahamika eh? Walam yathbut fihi, haikuthibiti katika maelezo ya sifa za udhu wa Mtume, ma ikhtilafu anwaihi, pamoja na khitilafu ya aina ya utiaji wake udhu, lakini haikuthibiti sifatu ghairin murtabatin, sifa ya kwamba utiaji wake udhu ndani ya viungo vya mwili haukupangiliwa. Wote wameripoti kuna mpango maalumu, anaanza hichi alafu anakuja hichi alafu ndo anakuja hichi. Huu utaratibu huu hawajahitilafiana, wote wamesema sawa sawa. Wa fi'luhu sallallahu alayhi wasallama, na vitendo vyake alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kutia udhu, bayanun, inabainisha lilwudhui lmamuru bihi, method aliyoonekanwa nayo katika utaratibu wa mpangilio wa viungo vya kutia udhu. Hii ndiyo udhu aliyoamrishwa na yeye kama mwalimu kawafundisha hivyo wafuasi wake. Walau jaza tarka tartiba, kama ingelikuwa inajuzu kuacha huu mpangilio wa viungo, latarakahu fi baadhi alahwali, Mtume angeacha huu mpangilio kwenye baadhi ya hali. Ingelikuwa inajuzu, Mtume angeacha huu utaratibu, angeonyesha methodi nyingine katika baadhi ya hali, libayani jawazi, ili kuwafundisha wafuasi wake kwamba inajuzu kubadilisha utaratibu, lakini utaratibu haujaripotiwa kuwa umebadilika. Kama taraka atikrar fi awqati, kama alivyoacha kukariri kariri katika nyakati. Mambo mengine alikuwa anafanya alternation Mtume, mara anafanya hivi, mara anafanya hivi.
Kuwafundisha watu kwamba vyovyote inafaa, inajuzu, lakini kile ambacho hajabadilisha pia anawaonyesha watu haifai kubadilisha. Wasunanuhu, hizo zilikuwa ni faradhi tulizosoma juu. Wasunanuhu, na sunna za udhu, asharatu ashya, ni mambo 10. Faradhi ni ngapi? 6. Faradhi za udhu 6. Sunna za udhu ni 10. Wasunanuhu asharatu ashya, sunna za udhu ni mambo 10. La kwanza katika 10, atasmiyatu, ni kusema bismillah. Mwanzo wa kutia udhu lazima useme bismillah. Kaweka kwenye mabano moja hapo ndogo juu, chini na maelezo yake. Rawa Nasai, amesimulia hadithi Imamu Nasai kwenye Sunanu Nasai juzuu ya kwanza ukurasa wa 61. Kitabu cha Imamu Nasai cha hadithi juzuu ya kwanza ukurasa wa 61. Biisnadin jayyidin, tena hadithi hii iko kwenye isnadi nzuri, yani utaratibu wake wa wapokezi uko vizuri. An Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi imetokana na sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amesema huyu bwana Anas, talaba ba'du ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama wadaa, walitafuta baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wadua, walitafuta maji ya kutilia udhu. Alwadhuu ni chombo ambacho ndani yake kina maji, mwenyewe hukusudia haya maji nataka ya kutilia udhu. Umefahamiana? Kama litakuwa ni buli, litakuwa jagi, litakuwa tunguli, litakuwa nini kile chingine kinaitwa kiriba, alimradi inakuwa alwadhu ni chombo chenye maji ya kutilia udhu. Picha inayoonekana hapa ni kwamba ulifika wakati wa sala, wanataka wasali hawa masahaba, kwa hiyo lazima wajitaharishe, watie udhu. Kwa hiyo walitafuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama maji ya kutilia udhu. Inaonyesha hawakujipanga vizuri, hawakuwa na akiba ya maji ya kutosha. Sasa ndo wakawa wanatafuta maji. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wamefuatana na Mtume. Kwa hiyo akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hal ma ahadin minkum ma'un, hivi jamaa mlioko hapa kuna yoyote ana maji? Naonyesha maji yalikuwa yana uhaba, watu wanataka maji watie udhu wasali. Kwa hiyo faqala Rasulullahi, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hal ma ahadin minkum maun, kuna yoyote kati yenu anayo maji? Kachukua akiba ya maji. Fautiya bima'in, yakaletwa maji. Labda mtu mmoja alikuwa anayo maji akayapeleka kwa Mtume. Mtume anataka maji, akayapeleka maji yake kwa Mtume. Fawadaa yadahu fil inai, Mtume akaweka mikono yake. Fawadaa yadahu, akaweka mkono wake, fil inai, kwenye chombo hicho kilichokuwa na maji. Mkono wake kautumbukiza kwenye kile chombo chenye maji. Narudia tena. An Anas radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa amesema hivi: talaba ba'du ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wudhu'a, baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walitafuta maji ya kutilia udhu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa yuko nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Hal ma ahadin minkum maun, hivi kuna mmoja wenu yoyote ana maji? Fautiya bimai, yakaletwa maji kwa Mtume. Aliyekuwa nayo maji katoa akapeleka kwa Mtume. Mara nyingi wakisafiri safari kama hizi huwa kila mmoja anachukua masurufu yake, mefahamiana, maji yake, chakula chake cha akiba, hata kama ni tende tu kidogo mfukoni kaweka. Sasa mwingine hana, basi mwingine anaweza akamsaidia mwenzake. Hapa wana shida ya maji, ndo Mtume kutatua tatizo hilo akawauliza, kuna mmoja yoyote kati yenu ana maji? Aliyekuwa nayo maji akayaleta. Mmefahamu eh? Akayaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawadaa yadahu fil inai alladhi fihi ma'un, Mtume akaweka mkono wake kwenye chombo chenye hayo maji yako kwenye chombo, akatumbukiza Mtume mkono wake kwenye yale maji, kwenye chombo chenye maji. Thumma qala, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tawaddau bismillah. Hapa anaweka hoja ya dalili ya kwamba bismillah ni wajibu mwanzo wa amali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba, tawaddau bismillah, haya nyote tieni udhu, lakini baada ya kusema bismillah. Hivi mkitawadha semeni bismillah. Ai, maana yake tawadhau qailina dhalika, tieni udhu kwa kusema hilo neno bismillah. Bwana msimuliaji wa hadithi Anas ibn Malik anasema, faraaitu almaa yafuru min baini asabi'ihi, kitendo alichokifanya Mtume cha kuingiza mkono wake kwenye kile chombo cha maji, niliyaona yale maji yanabubujika kutoka kwenye vidole vyake. Yani watu wanatia udhu kwenye jagi moja hayeshi, yeye anawaambia tu tieni udhu, tieni udhu, wanatia udhu na maji hawayamalizi, yanatoka kwenye vidole vya Mtume. Hata tawaddaa nahwa 70 rajulan, mpaka wakati ya udhu kiasi watu 70, jagi moja. Sisi tukitia udhu kila mtu anapoteza nusu dumu, maana anafungua koki mpaka mwisho, alafu anapiga stori za kombe la dunia kwanza, maji yanamwagika tu. Ndio eh? Watu 70 wametia udhu kwa maji yaliyokuwemo kwenye jagi moja. Ni katika maji ya maajabu au miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha msingi kawaambia tieni udhu, lakini kwa kusema bismillahi. Kwa hiyo hapo kaweka hiyo kama ni dalili, ni wajibu kusema bismillah au ni sunna kusema bismillah. Kaitaja hiyo kama ni sunna katika sunna za udhu. Umefahamiana? Ukitaka kutia udhu unasema bismillahir rahmanir rahim. Hilo la kwanza katika sunna za udhu, atasmiyatu ni kusema bismillah. La pili, wa ghaslul kaffaini, kuosha viganja viwili. Alkaf ni mkono, kuanzia hapa mpaka hapa, hii ndio inaitwa alkaf. Wa ghaslul kaffaini, sunna ya pili ni kuosha viganja vya mikono viwili, cha kulia na cha kushoto. Kabla idkhalihima alinaa, unaviosha viganja vyako kabla hujaviingiza kwenye chombo. Hapa itakuwa hamjanifahamu. Uoshe viganja vyako vya mkono kabla hujaviingiza kwenye chombo chenye maji. Yani sisi alhamdulillah tuna neema ya kutosha. Unaweza kwenda kwenye koki ya mfereji ukanawa, au ukachukua kata ukachota maji ukatia pembeni. Lakini wakati mwingine mazingira hayaruhusu, kama hao walikuwa wanatoka safari za kivita, maji yamo kwenye jagi au kwenye ndoo, mikono yenu mnatia mle mle kwenye ndoo, mnachota alafu mnatia pembeni. Sasa kabla hamjaingiza mikono yenu kwenye hodhi, kwenye ndoo, Hii mikono kwanza ioshwe nje mbali, umefahamu eh? Kabla hujaingiza mle, uioshe kwanza iwe safi, ndo maana yake. Kwa hiyo kitendo cha kuosha mikono yako nje kabla hujaingiza kwenye chombo, ukawa unaitumia mikono yako ndo kama cha kuchotea, kwanza uioshe, ni sunna ya udhu. Wa ghaslul kaffaini, sunna ya pili, kuosha viganja viwili vya mkono kabla idkhalihima al-inaa, kabla hujaingiza kwenye chombo chenye maji. Na mara nyingi Mtume alikuwa akioga, anaoga chombo cha kuchotea maji mikono yake, na wakati mwingine imesimuliwa anaoga yeye na mkewe Mama Aisha, maji yako kwenye ndoo, inapishana mikono yao, anachota huyo anajimwagia, anachota na mwingine anajimwagia. Lakini kwanza usafi kabla ya kuingia humu, anajisafisha kabisa mazingira ya sehemu za siri, mikono yake anakuwa yuko safi, alafu ndo anatumia mikono yake kama chombo. Kwa hiyo ghaslul kaffaini, sunna kuosha mikono miwili kabla idkhalihima al-inaa, kabla hujaingiza kwenye chombo cha maji. Sunna ya tatu ya udhu, wal madmadatu, kusukutua, yani kule kutia maji mdomoni ukasukutua ni sunna ya udhu. Walistinshaqi, na kupenga, yani unatia mdomoni papo hapo unayapandisha na puani kidogo, nakuwa na vumbi vumbi nini. Kwa hiyo ukiingiza maji mdomoni unaingiza na puani, alafu unapenga, hiyo ndio inaitwa istinshaq, ni sunna. Wa mashu jamia rasi, sunna ya nne ni kuosha kichwa kizima au kupangusa. Mashu kupangusa au kufuta, kufuta kichwa kizima nayo ni sunna. Kuna namba hapo mbili kaweka, akaiwekea maelezo huku chini, namba mbili. Dalilu hadhihi sunan, dalili ya suna hizi al-arba'i, nne, zote hizo nne hapo. Dalili ya suna hizi nne tunazipata kwenye hadithi ma rawahu al-Bukhari, hadithi aliyoisimulia Bukhari. Kwa mujibu wa Bukhari ni hadithi ya 183. Wa Muslim ameisimulia pia hadithi hiyo hiyo Muslim, na kwa mujibu wa Sahihi Muslim ni hadithi ya 235. Hadithi hii an Abdullah ibn Zaidi radhiyallahu anhu, ameisimulia sahaba Abdullah ibn Zaidi radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Zaidi anasema waqad suila an wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Huyo Abdullah ibn Zaidi alisema maneno haya alipoulizwa. Waqad suila, wakati yeye Abdullah ibn Zaidi aliulizwa an wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam, kuhusiana na udhu wa Mtume. Yani huyu ni sahaba, alimuona Mtume, aliishi wakati wa Mtume. Waliokuja baada ya Mtume kufariki wanawauliza walioishi naye baadhi ya mambo ya kisheria. Kwa hiyo alipoulizwa Abdullah ibn Zaidi kuhusu udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadaa bitaurin min ma'in, akaagizia chombo cha maji. Taurin ni chombo cha kutilia maji, ni jina walilokuwa wanaita hicho chombo, sijui kina umbo gani, lakini ni chombo cha kutilia maji. Akasema, mnataka kujua udhu wa Mtume? Hebu leteni chombo cha maji ya udhu. Wakaleta chombo cha maji. Fatawaddaa lahum wudhua nabii sallallahu alayhi wasallam, akatawadha mbele ya hao watu udhu alotia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye anawaonyesha demonstration, Mtume alikuwa anatia udhu hivi kama alivyofanya Abu Huraira. Yani walikuwa ni walimu wazuri, wanafundisha masomo kwa vitendo. Mtaka kujua udhu, basi leteni maji, alafu mwenyewe ndo anatenda pale na watu wanamuangalia. Fa akfaa ala yadihi min at-tawri, akaosha mikono yake, akaosha mkono wake kutokana na maji yaliyomo kwenye kile chombo, nje ya chombo.
Faghasala yadahu thalathan, akauosha ule mkono wake mara tatu. Faghasala yadaihi thalathan, akaosha mikono yake miwili mara tatu tatu, wa kulia mara tatu na wa kushoto mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi tauri, baada ya kuosha mikono yake nje ya chombo, ndipo akaingiza mkono wake mmoja kwenye kile chombo chenye maji. Famadmada, kaingiza mkono mmoja akachota gao la maji akatia kinywani kusukutua. Anasukutua mbali, anatema mbali, hayarejeshi kwenye chombo. Wastanshaka, halafu akatia na puani, anaotia mdomoni, mengine anatia puani. Wastanthara bithalathati gharfati, anachota gao la maji, anatia mdomoni, anatia na puani, anapenga. Akafanya hivyo kwa magao matatu, yani gao moja anatia mdomoni, puani, alafu anapenga. Gao la pili anatia mdomoni na puani, alafu anapenga. Gao la tatu anatia mdomoni na puani, alafu anapenga. Kafanya hivyo mara tatu, anawasomesha wanafunzi wake. Thumma adkhala yadahu, halafu akaingiza mkono wake kwenye chombo cha maji. Faghasala wajhahu thalathan, akachukua maji kwenye kile chombo akaosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadaihi, halafu akaosha mikono yake miwili marataini, mara mbili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye mirfaqi mbili. Kama tulivyosema, anaosha na mirfaqi zenyewe. Thumma adkhala yadahu, alafu akaingiza mkono wake kwenye chombo. Famasaha ra'sahu, akapangusa kichwa chake. Faaqbala bihima wa adbara marratan wahida. Aqbala bihima wa adbara marratan wahida. Hapa mnafahamu nini? Kaingiza mkono wake kwenye chombo akachota maji, akaunganisha mikono yake miwili, ndio hiyo maana yake bihima, akaiweka kichwani, akaanzia hivi akapeleka huku nyuma, alafu akairejesha mbele. Ndio hiyo aqbala, kaanza mbele akaipeleka nyuma, wa adbara akaanza nyuma akaileta mbele. Mnafahamu vizuri. Kwa hiyo ukifanya hivyo kichwa kizima unakipata, yani unaanzia hapa unakwenda hivi ukarejesha hivi. Kafanya maratan wahida, kichwani kapangusa mara moja tu. Thumma ghasala rijlaihi, halafu akaosha miguu yake miwili, ila alkaabaini, mpaka kwenye vifundo viwili kila mguu. Chini hapa anafafanua maana ya maneno atauru. Atauru kasema utia bitaurin fi ima, meletwa chombo ndani kina maji. Kwa hiyo atauru maana yake inaun, ni chombo cha kuwekea kitu. Kana maarufan ladaihim, chombo hichi kilikuwa ni maarufu kwa zama zao, wakati wao, vitu vya kizamani hivyo, kilikuwa ni maarufu chombo cha kuwekea maji. Faakfaa, kuna na neno jingine limetumika faakfaa, maana yake asala wa saba, alichota maji kiasi yanayotosha kuenea kwenye ngozi na yakatiririka. Sio maji kachovya mkono ukatoka mtupu akajipangusia. Kuosha yale maji lazima yawe yanatiririka sehemu unayooshea. Kwa hiyo kaosha maji ya kutosheleza kurowesha sehemu anayoosha na maji yakatiririka. Hiyo ndo maana ya maneno. Wa mashul udhunaini, katika sunna za udhu ni kuosha masikio mawili au kupangusa masikio mawili. Mashul udhunaini, kupangusa masikio mawili. Dhahirihima wa batinihima bima'in jadidi, Uoshe masikio yako mawili ndani yake, yani ndani ya masikio na nje ya masikio. Dhahirihima, nje ya masikio hayo mawili, wa batinihima, na ndani ya hayo masikio mawili. Bima'in jadidi, kila mara utumie maji mapya. Tia mikono yako maji, halafu uingize vidole vyako masikioni hivi kwa ndani, na haya magumba yako kwa nje. Kwa hiyo ndani unasugua na nje unasugua. Masikio ndo yanavyoosha. Umefahamiana? Na kila mara unachukua maji mengine mapya. Sio ukafanya hivi mara tatu kwa mara maji yale yale mamoja. Kila mara bima'in jadidin, uchukue maji mapya. Kuosha masikio nako ni sunna ya udhu. Kuna nambari 3 hapo ameiwekea maelezo huko chini. Rawa Tirmidhi wa sahahahu, hadithi hii ameisimulia Tirmidhi na amesema ni hadithi sahihi. Kwenye kitabu cha hadithi cha Tirmidhi, hadithi hii ni nambari 36. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas, Allah wawie radhi yeye na babake. Ukisikia radhiyallahu anhuma, manake wawili hawa yeye na babake wote walikuwa ni masahaba. Ukisikia radhiyallahu anhu, maana ni sahaba mmoja peke yake, babake hakuwa Muislamu. Kwa hiyo Abbas ibn Abdul Muttalib ndo babake Abdullah ibn Abbas, alisilimu, alikuwa Muislamu, na huyo Abdullah naye ni Muislamu tangu utoto wake. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas, Allah wawie radhi yeye na babake, kasimulia hadithi kuhusiana na masala ya udhu. Amesema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, masaha birasihi, alifuta maji kichwa chake, wa udhunaihi, na masikio yake mawili kayapangusa kwa maji, dhahirihima wa batinihima, kayapangusa masikio yake mawili nje yake na ndani yake. Hiyo hadithi ameisimulia nani? Tirmidhi, lakini inatokana na Abdullah ibn Abbas ndo aliyetoa hadithi hiyo. Lakini kuna hadithi nyingine amesimulia An-Nasai, Imamu An-Nasai, muhadithi huyu Nasai, kwenye Sunanu An-Nasai juzuu ya kwanza ukurasa wa 74 iko hadithi nyingine inazungumza kupangusa masikio. Imesema masaha birasihi wa udhunaihi, Mtume alipangusa kichwa chake na masikio yake mawili, batinahuma, ndani ya hayo masikio yake mawili, bisabahataini, kaingiza vidole vyake vya shahada. Sabahatun ni kidole hichi. Kwa hiyo ndani ya masikio kafuta au kapangusa kwa kutumia vidole vyake vya shahada. Wa dhahirihima, na nje ya masikio yake, biibhamaihi, katumia magumba yake mawili. Kwa hiyo dole gumba linafuta nje na hivi vidole vya shahada vinaingia humu ndani. Naona kwa leo tufikie hapo, tutakuja kuendelea wiki ijayo inshallah. Imefahamika naona. Faslun, darsa ya leo ya faradhi za udhu. Wa furudhul wudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Furudhul wudhui sittatu ashiyaa, faradhi za udhu ni mambo sita. An-niyatu inda ghasli lwajhi, ni nia wakati wa kuosha uso. Wa ghaslu lwajhi, na kuosha uso wenyewe, yani nia na kuosha uso. Mahala pa kuweka hiyo nia ni pale unapoosha uso. Wa ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, na kuosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaqi mbili hizi. Wa mashu baadhi rasi, Na kupangusa sehemu ya kichwa ni faradhi. Kichwa chote ni sunna, lakini sehemu ya kichwa ni faradhi. Wa ghaslu rijlaini ila alka'baini, na faradhi kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Watartibu, na ya sita ni utaratibu, ufanye matendo hayo kwa mpangilio kama ulivyoelezewa hapo. Watartibu ala ma dhakarnahu, ni faradhi pia kufanya matendo hayo kwa utaratibu kama tulivyotaja. Wasunanuhu, na sunna za udhu, asharatu ashyaa, ni mambo 10. Atasmiyatu, kusema bismillahi. Wa ghaslu lkaffaini, na kuosha viganja viwili, kabla idkhalihima linaa, kabla hujaviingiza kwenye chombo chenye maji. Walmadmadhatu, na kusukutua. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani. Wa mashu jamia rasi, na kupangusa kichwa chote. Wa mashul udhunaini, na kupangusa mashikio mawili. Dhahirihima wa batinihima, nje yake na ndani yake. Bimain jadidin, kwa maji mapya. Kwa leo inatosha.